Wapi pa kuanzia? Ndiyo, hapa ndipo mahala sahihi pa kuanzia. Hali ya hewa nje haikuwa nzuri, lakini ndani ilikuwa mbaya zaidi. Nakumbuka familia yangu, familia ya mzee Fuad, ilikuwa nyumbani kwa mzee Karama siku hiyo.
Siku hizi ni vigumu sana kumwamini mtu yoyote. Wewe unazungumzia hali ya hewa?
Mazungumzo gani? Mbona naona kama ni upuuzi mtupu. Hivi hamna mazungumzo mengine ya kuongea isipokuwa hayo?
Kwani amekosea nini? Mi binafsi namuunga mkono kikamilifu kabisa. Halafu mbona sielewi, heshima, busara vimepotelea wapi?
Watu wanaoishi katika nyumba za vioo watahadhari sana kuwapiga watu wengine na mawe.
Hebu nyamazeni wote, acheni upuzi wenu.
Samahani.
Ilibaki siku ya leo tu kwa mimi kuona jambo ambalo sijawahi kuliona katika familia yangu. Leo litatokea mbele ya macho yangu, na sina la kufanya, sina uwezo. Aibu sana katika familia yangu.
Tafadhali mume wangu, usiseme hivyo eh? Ni nani anaweza kubadilisha hatima ya mtu? Je, nikuletee chochote? Nikuletee maji?
Ukiniletea sumu kidogo itakuwa vizuri zaidi.
Adula, sikutegemea kabisa kama utanifanyia jambo kama hili.
Relax brother. Usijali kuhusu chochote. Kila kitu kitakuwa sawa. Your sister is here. Relax. Okay.
Usiseme hivyo mume wangu, please, twende ndani. Ona, umewacha watu ndani peke yao, si vyema. Tafadhali twende pamoja ndani,
Nenda ndani, nakuja nakufuata.
please, twende kwa pamoja.
Mke wangu, tafadhali niache hapa nitafakari peke yangu. Nenda ndani.
Samanini jamani, naombeni mmoja wenu akamwite Badura. Naona muda unazidi kwenda, mimi nitasubiri mpaka saa ngapi?
Subiri. Dina, kamwite Badura.
Badura mdogo wangu mpenzi, kumetokea nini? Wala haijanipitia katika ndoto zangu kuwa jambo hili linaweza kukusibu. Katika umri wako mdogo unapitia misukosuko mikubwa. Natamani saa zisimame hapa hapa zisisonge mbele. Na dhoruba kubwa inayotarajia kutokea isimame. Sina maneno mwafaka kuelezea hali nilionayo kwa sasa. Na niseme nini juu yako ndugu yangu kipenzi, kwa kuwa wewe ndiye unayeumia. Tazama, binti ambaye siku zote alikuwa muoga sana wa radi, leo amesimama pale pale bila ya hofu yoyote. Huenda dhoruba iliyomo fuadini mwake ni kubwa kuliko hii tuionayo. Badura, Badura, unaitwa chini. Inaonekana kama jana tu hali ya hewa ilikuwa murwa kabisa katika hafla yake. Lakini kumetokea nini leo?
Anakuja.
Hivi hatuwezi kufanya lolote tukaweza kubadilisha jambo hili. Hali imekuwa ngumu kiasi ambacho nashindwa hata kutafakari mara mbili. Inabidi tupate fursa nyingine kubadili jambo hili. Jamani. Sasa mimi nasema na wewe umenyamaza kimya, manake nini? Ujibu chochote manake nini?
Jambo hili lingekuwa mikononi mwangu, unadhani ningeliwacha litokee? Na kwa kawaida kioo kikivunjika hakirekebishwi, bali kinatupwa. Kwa hiyo natakana ufahamu ya kwamba hili pengo hatuwezi kuliziba
Jamani. Oh.
Tukio moja tu limebadilisha maisha yangu kabisa. From colorful to black and white. Je, kuna fursa yoyote ya kurejesha mambo kama kawaida? Lipi kosa langu? Ninahukumiwa kwa hatia gani? Mtu hawezi kupiga makofi kwa mkono mmoja. Kwa nini shutuma zote ziwe juu yangu tu? Kama ni maamuzi yangu kuishi nitakavyo, kwa nini nilaumiwe na kila mtu? Je, siwezi kuwa na maisha yangu mwenyewe? Siwezi kuwa na ndoto zangu binafsi? Nilipokuwa nikiishi kitumwa, nilipendwa na kuheshimiwa. Mara nilipotoka tu ndani ya nyumba, nikitaka kufurahia maisha, ninashutumiwa na kunyooshewa vidole. Je, mnawafikiriaje wasichana mpaka sasa? Je, ni kama wanasesere? Pindi mtakapokuwachezea, mnawachezea na kisha kuwabwaga upande wowote wa nyumba bila kujali nini kitaendelea kwao. Msichana anaacha kila kitu katika maisha yake pamoja na utambulisho wake. Anaanza maisha mapya na mume wake, kisha mume huyo huyo anamkana. Je, atakwenda wapi? Ukuta ambao nilikuwa nikijivunia kuwa ni nyumba yangu, kumbe ni ukuta wa mchanga. Kabla hata sijakaa umeanguka. Hivi ninapotaka kuishi maisha nitakayo, ninageuka kuwa jinai? Na kama ni jinai, kwa nini napewa adhabu mimi tu, ingawa wote waliopo hapa wana makosa? Mwanamume akifanya lolote ni sahihi, na mwanamke akifanya.
Haijawahi kutokea hata siku moja katika maisha yetu kuona hali mbaya ya hewa namna hii. Nadhani kuna dhoruba itatokea.
Na ni nani atakayeweza kuzuia hiyo dhoruba itakayotokea? Hamna kitu.
Naomba ufikirie kwa mara ya mwisho mwanangu, kwa kuwa zoezi unalotaka kulifanya litabadilisha maisha yako, kwa kuwa maisha mapya na mageni na usiyoyajua. Safari hiyo mpya utakayoianza, mimi sijui itakuwaje, lakini nina uhakika safari hiyo haitakuwa nzuri zaidi ya hii uliyoianza. Nafikiri umenielewa.
Dula, na imani zoezi hili utalifanya kwa hiari yako mwenyewe, haujalazimishwa.
Haiwezekani kunisahau kisha uende kwa mwanaume mwingine. Katu haitowezekana.
Ni siku ngapi zimebaki kwa mimi kushuhudia kama hivi? Mimi mwenyewe binafsi nimeanza kujiogopa. Oh, maisha yangu, usinitumie vibaya kiasi hicho. Je, nimepata kukutumia visivyo? Nilipokuwa mtoto nilikuwa nikimsikiliza baba yangu, na sasa mimi ni baba, ninamsikiliza mtoto wangu. Na katika maisha yangu nimekuwa na wajibu sehemu hizo mbili, na kwa wajibu huo nimejisahau nafsi yangu kabisa. Sasa basi, inatosha. Haijalishi ni muda gani, lakini kila nizindukapo usingizini huwa ni asubuhi. Sasa nimeamka, nitafanya kile tu nitakachoambiwa na moyo wangu. Jambo hili haliwezi kufanyika nyumbani kwangu. Tafadhali naomba ondoka.